Kuu duniani. Siku hiyo kila mwanaume ataenda hospitali kujifungua mtoto. Wanaume, kama mjawahi kupata mimba, subirini siku yenu itafika, mtaenda kujifungua. Msiwe na wasiwasi, endelea tu kukomaa, siku moja utabeba mimba. Na mwandishi fulani anasema ni siku ya nidhamu kuu duniani. Hata unasikia wasanii wanasema mwanangu una nidhamu, nidhamu, nidhamu. Kuna watu hawana nidhamu, hawana nidhamu kwa wake zao, hawana nidhamu kwa serikali, hawana nidhamu kwa jamii, hawana nidhamu. Hata mtu akihama mahali ambapo anakaa kwenye nzengo ni msumbufu. Hata nzengo inasema we amehama shetani mwekundu na njano na buluu. Watu hawana amani na watu. Wasubiri siku ya nidhamu itafika, utatambua. Na napenda niwaambie, na napenda niwakumbushe, kuna wanaume, kuna watu wa dini, kuna watu hawana dini. Hata wito ukitolewa wa kujiandaa kubatizwa, nasema sijawa tayari, sijui anakuwa hajawa tayari namna gani. Subiri tu, siku itafika. Siku itafika, utatambua ulitakiwa kuwa na nidhamu. Na mimi natoa wito, japokuwa tumebatiza leo, lakini bado watu wengine wakijitoa kesho, nitaenda niwabatize tena, nitaenda niwabatize tena, maana ubatizo ni wa bure. Zega ilali. Siku ya nidhamu kuu duniani ni siku gani hiyo? Ni siku ambayo Yesu atakuja. Biblia inasema katika Mathayo 24 ya kwamba siku hiyo, Mathayo 24 fungu la 30, 31, umeme utatoka mashariki. Umeme ukitoka mashariki unanguruma, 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 alafu kawingu kadogo kanatokea, alafu kawingu kadogo kakitokea, kunakuwa na mwanga mkubwa. Kila mmoja, kila mtu, mwanaume kwa mwanamke, atalia, anataka kusaidiwa, atalia, maana ni siku ambayo Mungu anafunga historia ya dunia. Tusomee msomaji.
Anasema
Mathayo 24 fungu la 30 na 31.
Maandiko matakatifu yanasema, ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza.
Tulia pale. Kuna watu hawajawahi kuomboleza. Wanaume huwa ni wagumu sana kulia, ila mimi sivyo hivyo. Mimi naliaga tu, nikienda kwenye msiba nalia kabisa. Kuna siku wanaume watajifunza kulia na kuomboleza, na Biblia inasema sio muda uko mbali, siku hiyo mataifa yote watalia na kuomboleza duniani. Endelea kusoma.
Nao watamuona mwana wa Adamu akija juu mawinguni.
31.
31 anasema, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda.
Asante sana, inatosha. Siku ya nidhamu kuu duniani ni siku ambayo Yesu atakayokuwa na kuja duniani. Biblia inasema katika Ufunuo sura ya 6 fungu la 14 mpaka la 17 inasema, bali itachemuka kama sufuria ya kupikia inavyochemushwa, milima itahamishwa mahali pake, visiwa vinavyokaliwa na watu kama Ukara, Ukerewe, Sizu, Irukwa, Maisome, Kome Kisiwani, Gambale na mahali pengine vinahamishwa, vinahamishwa. We siku hiyo sio siku ya kupima na vipimo, sio siku ya kuangalia ndege za wanadamu zitakoma kuruka.
Ndege zitakoma kuruka, meli ziwani zitakoma kwenda, maana bahari itaganda kama maji, itaganda kama mufu. Treni za wanadamu zitashindwa kuondoka, magari yatashindwa kutembea. Wanadamu watakuwa na kazi moja tu, nayo ni kuomboleza, maana siku hiyo itakuwa ni siku mbaya. Hata umeme ukikatika, twende kazi. Hapo hajafanya kitu, maana hawa walio hapa karibu atasikia. Hajafanya kitu shetani. Zitakoma kwenda, magari ya wanadamu yatashindwa kutembea. Wanadamu watakuwa na kazi moja tu, nayo ni kuomboleza. Sikiliza, Biblia inasema majemedali na watu wa vita, mbingu zitakunjwa kama vile ukurasa unavyokunjwa. Wafalme wa dunia na wakuu na majemedali na matajiri na wenye nguvu, watumwa kwa waungwana, watakimbia kwenda kujificha kwenye mapango ya miamba. Wataiambia miamba na milima iwaangukie, maana ghadhabu yake anayekuja ni ghadhabu kubwa. Na Biblia inasema nani atakayeweza kusimama? Nani atakayeweza kusimama? Maana ni siku ya nidhamu kuu, ni siku ambayo kila kiumbe kitatoa taarifa yake. Ni siku ambayo kila kiumbe kitatoa taarifa yake. Biblia inasema siku hiyo wanaume wote, Yeremia 30 fungu la 6 anasema niliona nyuso zote za wanaume zikishika viuno wakihitaji kujifungua. Yeremia 30 soma.
Fungu la 6 anasema, ulizeni sasa mkaone kwamba mwanamume aona utungu wa uzazi. Mbona basi ninaona kila mtu anaweka mikono yake viunoni kama mwanamke aliye na utungu, na nyuso zote zimemgeuka rangi.
Wanaume wataweka mikono kwenye viuno. Mwanaume ataona utungu, anatamani kujifungua. Nyuso za wanaume zitageuka rangi. Wanaume mnasemaga hey, siku hiyo utalia kama Mariamu. Unaenda wanaume unacheza. Wakati wa amani tulio nao ni wakati wa kumtafuta Mungu, ni wakati wa kutoa maisha yetu kwa ubatizo. Siku inafika, Nabii Yeremia anasema katika Yeremia 30 fungu la 6, nyuso zote za wanaume zitageuka rangi, mikono itawekwa kwenye kiuno, wanalia kwa kujifungua. Siku ya nidhamu kuu. Biblia inasema Zefania 1 fungu la 4, ndipo wanaume watapenda waone mtu shujaa yuko wapi. Biblia inasema Zefania 1:14, shujaa talia kwa uchungu mwingi. Shujaa. Zefania 1:14, shujaa talia kwa uchungu mwingi.
Anasema
Hakuna binadamu atakayeweza kufanya jambo lolote. Ulimwengu utakuwa ni mchungu, ulimwengu utakuwa ni mchungu. Soma Zefania 1:14.
14 anasema, hiyo siku ya Bwana iliyo kuu ikaribu, ikaribu, nayo inafanya haraka sana. Naam, sauti ya siku ya Bwana, shujaa hulia kwa uchungu mwingi huko.
Asante sana. Sikiliza. Siku hiyo warembo, ukisoma Isaya 3 fungu la 16, warembo wanaotembea wananyatia shingo ndefu, wanaita shingo yake kama twiga. Hakutakuwa na cha warembo, unatembea kama shingo kama twiga. Wale wanaoweka wanja, wanaoweka suruali, Wanaweka vizibao, wanatembea na kioo kidogo, wanajiangalia, hawatatambua tena vioo, hawatatambua mapambo ya kujipamba. Anatembea mwili wote unatikisika, unasema binti wa watu kaumbwa. Hakuna cha binti wa watu kuumbwa. Ujanja ni kumjua Mungu na kutoa maisha yako kabla giza haijaingia. Wakati huo Biblia inasema walembo watamwaga wanja ili wamshawishi Yesu. Katika kitabu cha Yeremia, Isaya 3:16, warembo watamwaga wanja.
Anasema
Yesu anasema sina wanja zenu, sina mpango na wanja. Warembo. Wachawi wataruka na ndumba zao. Wachawi wanaolia kama ndege. Wachawi ndumba zao hazitafanya kitu, ndumba hazitafanya kitu. Sio siku ya kawaida, sio siku ya kawaida. Alafu waganga na madaktari bingwa wataangalia ni hali gani inatetemesha ulimwengu, hawataona chochote. Biblia inasema Yesu alishawahi kutetemesha dunia hii, ndiyo atakuja itetemeshe tena mara ya pili wakati atakapokuwa na kuja. Bahari inayeyuka, milima inayeyuka, kila kitu kinaenda mahali pake, viumbe vya asili vinatoweka. Biblia inasema katika Yeremia sura ya 4 fungu la 23 mpaka 27, ndege nao wanapewa likizo, wanaenda kupumzika. Na aliangalia, Biblia inasema na aliangalia shamba. Hebu tusomee Yeremia
Yeremia sura ya 4 mstari wa 23 anasema,
mpaka 27.
naliangalia nchi na tazama, ilikuwa ukiwa, haina watu.
Ndiyo.
Naliziangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru. Naliangalia milima, na tazama, ilitetemeka, na milima yote ilisogea huko na huko.
Alafu
Nikaangalia na tazama, hapakuwa na mtu hata mmoja, ndege wote wa angani wamekwenda zao.
tulia pale. Hii Mwanza unayoiona, majumba yataanguka na kusagika sagika kana kwamba hujawahi kuona nyumba yoyote iliyowahi kujengwa. Hiyo Bugando hakutakuwa na kitu hapo Bugando. Kama mwanaume atakuwa analia kujifungua, nafikiri wanawake watajifungua watoto 10 au 15 kwa mpigo. Itakuwa ni kufyatua. Na wanaume mjipange. Ndio maana nafikiri ushoga unasema labda watu waanze kufanya mipango ya kubebeshwa mimba. Huo nao ni ujinga uliokithiri. Mwanaume mzima unabebeshwa mimba, hata ni kama kichwa kiliwekwa cha mbuzi tu. Biblia inasema ndege wataenda wataalikwa kula karamu. Ufunuo 19 fungu la 17 na 18. Majemedali watakufa, wenye cheo watakufa, wenye dhambi watakufa, kila kiumbe ambacho kilimkataa Mungu kitakufa. Lakini viumbe vyote vilivyomheshimu Mungu, vilivyomtii Mungu, Biblia inasema hapo ndipo watakaposema huyu ndiye Mungu wetu tuliyemngoja na aje atusaidie. Unangoja nini? Unangoja nini? Unangoja matunda kutoka Bukoba? Unangoja matunda kutoka Bukoba? Kama watu wa Bukoba wanasema Rugashoborola alisoma akapanda ndege, kituo chake cha kwanza kufika ni Uingereza. Hata alipoteremka pale Uingereza, wow, ametoka United. Subiri tu utasoma sawa sawa mpaka utafahamu na Kiingereza na kile Kiswahili ambacho watu wa Bukoba wanasoma. Hata wakamwambia mheshimiwa, wataenda kula nyama za mashujaa. Ufunuo 19 fungu la 17 mpaka la 18, siku ya nidhamu kuu duniani.
Anasema, kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu, akiwaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, njoni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu, mpate kula nyama ya wafalme na nyama ya majemedari na nyama ya watu hodari Na nyama ya farasi na ya watu wawapandao.
Tulia pale. Ulishawahi kuliwa? Jiandae kuliwa na ndege. Yale mandege yale yatakuja kula nyama yako. Unaliwa na ndege, alafu unasubiri kutupwa kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti. Mtu mzima ovyo, ulizaliwa kufanya nini? Zaburi 111 fungu la 10 linasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, na wote wafanyao hivyo wana akili njema. Kumweza akili zingine. Njooni, ndege wanaambiwa njooni mule nyama za mashujaa, nyama za wapanda farasi, nyama za wafalme, nyama za watu wote. Injili ni ile ile, iwe kwa mtawala, isiwe kwa mtawala, iwe kwa muombaombaji, isiwe kwa muombaombaji, iwe kwa mwenye cheo, isiwe kwa mwenye cheo. Injili ni ile ile. Biblia inatakiwa kufuatwa na kutunza amri zake kama zinavyosema katika Biblia. Mwenye masikio na asikie. Kama ana atatafuta ya njiwa, ataongezea pale. Ikishindikana anaweza kwa azima ya tembo, akawa anavuta na kenta, anaenda nyumbani, kenta inampeleka. Okwigwa kwimbulwa mininga afume matu. Kusikia kwa kenge damu itoke kwenye masikio. Subiri, nyama yako itakuja kuliwa na mbwa, itakuja kuliwa na mwewe. Waebrania 12 fungu la 26. Bwana ataitetemesha dunia, ataitetemesha dunia. Waebrania 12 fungu la 26.
Anasema, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia.
Asante sana. Wakati ule Bwana alipokuja kwa wana wa Israeli katika mlima wa Horebu, mlima ukatetemeka. Wakamwambia Musa, ukienda kusoma Waebrania 12, wakamwambia Musa, Musa akasema, Bwana anakuja kuzungumza na ninyi, mjiweke tayari, mtakutana na Bwana. Israeli wakamwambia Musa, Musa, tafadhali ututake radhi. Wewe ndiye unajuaga kuongea na Mungu wako huko mlimani, nenda atakwambia na sisi utatuletea. Musa akasema, la, hata na mimi naogopa, njooni twende wote. Siku ya nidhamu kuu duniani ni siku ambayo Bwana atakuwa anafunga dunia na vyote vilivyomo. Isaya, Nabii Isaya anasema macho ya watu wote, macho ya kiburi, macho yaliyojiinua, kiburi cha uzima, miguu ya madaha, mambo mengine, kiburi, vyote vitateremshwa chini. Isaya 2 fungu la 11 na 12. Nakupa shauri. Isaya 2:11 na 12, 17 mpaka 24. Watu wataenda kujificha kwenye makaburi, watu wataenda kujificha kwenye mapango, watu wataenda kujificha sehemu za siri. Nakupa shauri, mpe Yesu moyo wako, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mtu mbaya na aache njia yake, amrudie Bwana, amrudie Bwana. Wakati unafika, Biblia inasema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina la Bwana, katika Malaki 4, jua la haki litatoka lenye kuponya katika mbawa zenu. Na Isaya 25 fungu la 9 anasema, hapo ndipo watu wake watakaposema, huyu ndiye Bwana Mungu wetu tuliyemngoja atusaidie. Dunia itakuwa na mafungu mawili makubwa. Fungu la kwanza, wale wanaolia kwa nini walizaliwa. Fungu la pili, watu wanaosema huyu ndiye Bwana tuliyemngoja. Nakupa shauri, nakupa tiketi ya uchaguzi, umchague Mungu wakati anapatikana, kabla giza lijaingia, kabla saa mbaya haijafika. Leo ni siku yako, ni fresh, ni poa, ni yako, ichague. Biblia inasema katika Zefania 1 fungu la 17 na ya 18, nami nitawaletea wanadamu dhiki, nao watakwenda kama vipofu, Fedha yao, tusomee, fedha yao haitawasaidia kitu. Zefania 1:17 na 18.
Anasema,
Fedha yao haitawasaidia kitu, wala dhahabu yao haitawasaidia kitu. Hakuna jambo lolote watakalolifanya. Wanadamu watakuwa na dhiki kubwa sana wakati wa kuja kwa Bwana.
nami nitawaletea wanadamu dhiki, hata watakwenda kama vipofu, kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi, na damu yao itamwagwa kama mavumbi, na nyama yao kama mavi.
Ndiyo. Alafu
Fedha yao wala dhahabu yao havitaweza kuokoa katika siku ile ya ghadhabu ya Bwana, bali nchi yote pia itateketezwa kwa moto.
fedha, tulia. Fedha haitakusaidia, dhahabu haitakusaidia, machimbo hatakusaidia, kujulikana hakutakusaidia, kuwa mtu maarufu hakutakusaidia. Biblia inasema katika Ezekieli 7 fungu la 19, fedha yao wataitupa barabarani. Katika Zefania 1:17 na 18, fedha yao itakuwa kama takataka, atawaletea wanadamu dhiki. Fedha itakuwa kitu, dhahabu itakuwa kitu. Nakupa shauri uifuate Biblia, utunze amri zake 10, ufuate maagizo yake. Biblia inasema katika Tito 2:11 na 11, 12, 13, anasema neema ya Mungu nayo imefunuliwa kwetu, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia. Na kupa shauri umpe Yesu moyo wako. Nakupa shauri umpe Yesu moyo wako. Siku hiyo sio siku ya kupima na vipimo. Nahumu 1 fungu la 6 na la 7 na la 8, tusomee.
Kitabu ni cha Naumu
Nahumu 1 fungu la 6 na la 7 na la 8.
6:7 na 8 anasema, ni nani awezaye kusimama mbele za ghadhabu yake? Naye ni nani awezaye kukaa katika ukali wa hasira yake? Hasira yake kali humwagwa kama moto, nayo majabali yapasuliwa na yeye. Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye wajua hao wamkimbiliao.
Asante sana. Mpaka 8 umefika.
Naenda 8. 8 anasema, lakini kwa gharika ifurikayo atapakomesha kabisa mahali pake na kuwafuatia adui zake hata gizani.
Asante sana. Siyo siku ya kupima na vipimo, siyo siku ya kuangalia hali ya hewa. Wana hali ya hewa wote watakuwa wameshangaa. Mbingu zitaondolewa kama ukurasa unavyokunjwa. Lakini Biblia inasema katika Wafilipi 2 fungu la 10 na la 11, kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri. Walembo, watu mashuhuri, watu mashujaa, hata shetani mwenyewe atakiri, anasema ni za kweli na za haki hukumu zako. Wafalme ya Pili sura ya 9 fungu la 30 na Yeremia 4 fungu la 30 na 31. Wakati Jezebeli yule maraya mkubwa katika Israeli aliyeifanya Israeli ikamwacha Mungu, wakati anaenda kuuawa alikuwa anapaka wanja. Jezebeli anapaka wanja baba wenye mdomo. Wakati nyumba yake imevamiwa anaenda kuuawa, anapaka wanja, anakula starehe, anakula kuku kwa mlija, anasuka yale manywele ya wigi, kafa Ulaya kazikwa Tanzania. Amevaa mavazi yale ya kubana, masuruali yanayosema see through, take what you need to take it. Yaani angalia mpaka upitilize, uchukue unachotaka kuchukua. Jezebeli, wanawake warembo na wazuri, kila goti litapigwa. Vijana wazuri wanaosema mwanangu nipe tano. Amosi anasema wanawali wazuri na vijana wazuri wanaokula chicken kuku mayai wataanguka chini wakilitafuta neno la Mungu wasilipate. Biblia inasema hata wale walevi, kilevi kitakuwa kichungu kwa wanaokinywa, kila mmoja atalia anaomboleza. Wapiga ramli, wachawi, waongo watatumbuliwa mchana kweupe, kila mmoja atashangaa kwa nini alizaliwa usoni pa dunia. Yesu atakuja kufanya nini? Ukisoma Wafalme ya Pili sura 9 fungu la 30 na Yeremia 4 fungu la 30 na 31, warembo watazimia kwa kiu, Na Amosi sura ya 8 fungu la 11 na la 12, wavulana watazimia. Isaya 3 fungu la 16 mpaka la 24, wavulana wazuri wanaotembea wanapigiwa miruzi. Nyandele, Nyamamu, Misango, Masorogo, Masanja mkandamizaji, bule. Hakutakuwa na kitu siku hiyo, siku ya nidhamu kuu duniani, siku ya ajabu. Watu wanatakiwa mtafute Bwana kabla giza haijaingia duniani.
Amina.
Duniani atakuwa na ziara yenye shughuli nyingi atakapokuja Yesu duniani hapa. Jambo la kwanza, atakuja kufunga falme zote za dunia na kusimamisha ufalme wake wa haki na amani na utukufu. Danieli 2 fungu la 44. Katika siku hiyo falme zote za dunia zitasimama. Hakutakuwa na ufalme wa Samia Suluhu Hassan, hakutakuwa na ufalme wa Ruto, hakutakuwa na wa Museveni. Biashara imeishia pale, wametawala sana. Atakuja kusimamisha ufalme na kufunga historia zote za dunia. Siku ya kufungwa kwa historia ya dunia. Jambo la pili ambalo Bwana atakuja nalo wakati wa ziara yake, atakuja kulipa ujira kulingana na kazi ya mtu jinsi ilivyo. Ufunuo 22 fungu la 11 anasema, tazama yuwaja na mawingu, atakuja na ujira na kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kuna watu wameajiri watu, wengine wameajiri security guard, wanaiba, wanadhulumu pesa za wafanyakazi wao. Subiri, utakuja kuzilipa dakika ya mwisho. Masanja mkandamizaji. Kuna watu wameajiri wafanyakazi wa ndani, wanawapigia deki, wanawatandikia mpaka na vitanda, hela analipwa kiduchu. Dhurumu tu, dhurumu huyo, utakuja kuzilipa hela zake. Dhuluma kila mahali, kitandani dhuluma, jikoni dhuluma, kwenye sahani dhuluma, kumega ugali naye dhuluma, kila mahali dhuluma. Endelea kudhulumu Masanja mkandamizaji na Nyamamu na Nyabulelo. Wakati unasema njoo kwa Yesu, twende kwa Yesu, mimi na si uende wewe mwenyewe. Mbona hata matunda ya kwamba unaenda kwa Yesu hayapo? Nakupa shauri, umpe Yesu moyo wako. Napendezwaga sana na ule wimbo, sijui ni Rose Muhando, sijui nani, mimi wajuagi sana. Anaimba anasema, moyo wangu, moyo wangu nikampe Yesu, moyo wangu, moyo wangu nikampe Yesu, mpe Yesu moyo. Anaweka magrili kwenye mlango, amejenga nyumba, ameweka ukuta baba, ameweka alafu geti kubwa la chuma la madebe, sio la madebe, la mapipa. Halafu ukitaka kuingia kwenye mlango wake kuna drili lingine. Ukitaka kwenda chumbani kuna drili. Mlango wa chumbani kuna drili. Mlango tena wa kuingia kula nakolala kuna drili. Unapoteza muda Nyandere na Nyabulelo na Nyamamu na Misango. Mche Mungu na uzishike amri zake. Biblia inasema katika Zaburi 127, Bwana asipoulinda mji, alindaye afanya kazi bure. Wastage of time for nothing to do. Ufanyi chochote. Wakati Bwana atakapokuja, atakuja kulipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Wewe umeajiri watu, unawanyenga mshahara mdogo. Nasema maisha magumu. Wewe wakulipe hizo hela kama zinakutosha. Misango na Nyandere na Masanja mkandamizaji. Hata kuna watu wengine ni Waadventista wa Sabato, hata wameajiri watu wanawakandamiza, kandamiza tu. Siku itatoa taarifa, unafanyiwa kazi, unadhulumu. Mwingine hata anachunga ng'ombe, mwingine hata anafanya kazi ya kuku, mwingine anauza mayai. Ujira wake ni kidogo, lakini pia apewi. Yesu atakuja kumlipia. Atakuja kufanya nini? Atakuja kukomesha mabaya yanayoendelea duniani na makwazo yote. Zefania 1 fungu la 2 na la 3 anasema atakuja kukomesha makwazo. Wanawake kulala na wanawake, wanawake kuolewa na wanawake, wanaume kuolewa na wanaume.
Jamani, hayo Yesu ndiye atakuja kuyafanyia kazi. Hati haki za binadamu, si tutafute na haki za chura? Mbona haki za binadamu tunazitafuta, haki za chura hatuzitafuti? Atakuja niambia katika Isaya 41, ataniambia kwa Bwana iko haki na nguvu. Bwana tu ndiye ana haki na nguvu. Atakuja kufanya nini? Atakuja kuleta mambo mapya. Wakorintho ya kwanza sura ya 2 fungu la 9 anasema mambo ambayo jicho halijaona, sikio halijasikia, hayajawazwa katika moyo wa binadamu, atakuja kuyaleta Yesu mwenyewe, mambo mapya. Mambo sawa sawa, mambo ambayo jicho halijaona, sikio halijasikia, dhurumu tu. Ufunuo 21 anasema tazama mambo hayo ni mambo mapya. Ni mambo mapya, ya kale yamekwisha kupita. Katika Biblia anasema katika Waefeso 3 fungu la 20 atakuja kuleta miili mipya, miili isiyoharibika, miili isiyochoka, miili ya unajua siku hizi tuna miili, si tuna photocopy ya miili. Mwili wote ni mgonjwa, kichwa ni kigonjwa, miguu ni migonjwa, kifua ni kigonjwa, kila siku wakikushika unao ni mwili, si ni photocopy ya mwili. Tutakuja kuletea miili mipya, miili ya kutokufa hiyo hapana. Tutakuja kuletea mawazo mapya, tutakuja kuletea maisha mapya. Nakupa shauri, mpatie Yesu moyo wako. Mpatie Yesu moyo wako. Hili ni jambo la maana kuliko mambo mengine yote. Yesu anasema nakupa shauri, njooni tusemezane. Katika Isaya 1 fungu la 18, dhambi zako zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji. Njoo tusemezane, mpe Yesu moyo wako. Na ninakusihi ubatizwe ubatizo wa maji mengi. Na ninakusihi utunze amri 10 za Mungu. Nilishawaambia na ninarudia tena, ukikutana na mtu miguu iko mahali pa mikono, mikono iko mahali pa miguu, kimbia, yule ni mwenda wazimu, yule ni kamzimu. Usifanye mambo ya Mungu ukayafanyia usanii. Biblia inasema tunza amri 10 za Mungu kama zilivyo katika Biblia. Kwenye Biblia toka Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna dini. Kwenye Biblia kuna amri 10 za Mungu. Na Biblia inasema katika Wagalatia 3 fungu la 24, amri zinatuokoa? La, amri zimekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki. Mtu yeyote anayesema ya kwamba anamjua Mungu wala zishike amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Na mjihadhari na waongo. Na Biblia inasema kabla Yesu hajaja watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Watadanganya wengi, wanafuga watu kama vile ng'ombe kwenye mbuga, wanafuga kama vile kwenye zizi, wanafuga. Mtu anasema baba amesema, kichwa ni cha nini? Si ujiongeze. Ulizaliwa Maina, ukakulia Maina, shule umesomea Maina, biashara unafanyia Maina, umeolewa Maina, kazi unafanyia Maina, duka lako liko Maina, nyumba umejenga Maina, utafia Maina, utupwe kutokea hapa Maina kwenye ziwa liwakalo moto. Akili ni ya nini? Si ujiongeze. Mungu atusaidie kwa jina la Yesu, amina. Tusimame tuombe. Kwa mbinguni, watu wako, watu wa Maina wanakupenda, wanakujali, wanakuheshimu. Wakumbuke katika ufalme wako. Tutakuwa na makambi muda si mrefu, mwezi wa 7, tizo mkubwa. Wengine watakuja tuwabatize wakati huo kwa jina la Yesu, amen.
Amina.